Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Bongo Connect. Upo na mtangazaji wako Golden Voice once again, na nakuletea habari ambazo zimetrend sana kwenye mtandao. Ni imepita kama mwezi mmoja au miezi miwili, Jacqueline Wolper almaarufu kwa jina la Wolper Stylish alisema kwamba anahitaji mwanamume wa kumuoa, na kwa bahati nzuri aliandika sifa za mwanaume ambaye kwa namna moja au nyingine anataka amuoe. Sifa yake ya kwanza alisema kwamba anataka kuolewa na mwanaume ambaye sio mume wa mtu, na hiyo ndio ilikuwa sifa kubwa kabisa ambayo Jacqueline Wolper alitangaza. Lakini sifa ya pili alisema kwamba anataka kuolewa na mtu ambaye hana watoto nje, yani anataka kuolewa na mtu ambaye yuko fresh kabisa. Lakini sifa tatu, Jacqueline Wolper alisema anataka kuolewa na mwanaume ambaye hana pesa. Yes, hataki kabisa kuolewa na mwanaume ambaye anaonekana kwa namna moja au nyingine ni tajiri, na akasema kwamba mwanadada Jacqueline Wolper aliongea kutokana na msukosuko na maisha yake kwa ujumla, kwa sababu yeye ni superstar wa Bongo. Ukizungumzia wanawake ambao ni mastaa Bongo, huwezi ukamwacha kumuongelea Jacqueline Wolper, lakini pia huwezi ukamwacha kumuongelea Irene Uwoya, lakini bila kumsahau mwanadada wetu ambaye anajiita Twiga almaarufu kwa jina la Wema Sepetu. Watu wengi sana walitaka kumuoa Jacqueline Wolper, ukizingatia kwamba mwanadada Jacqueline Wolper ni mtu maarufu, ni mtu ambaye yes, pesa hakula haimsumbui, magari ya kutembelea na channel za hapa na pale za mastaa na nini, yes, hazipigi chenga. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani hali kama hiyo, ndio maana wanaume wengi sana walimwandikia message mpaka akasema da, wanaume wa Bongo bwana, mimi nimechoka sasa. Kila mtu anataka, sio kila mtu anataka. Na muda huo Jacqueline Wolper ilikuwa inasemekana kwamba anatoka na mwanakaka mmoja hivi anafahamika kama kwa jina la yes, anafahamika jina nani yule mwanamuziki fulani hivi ambaye anaimba kwa kugani gani na kurap sana, na watu wengi sana wakasema kwamba kwa namna moja au nyingine Jacqueline Wolper kutangaza kwamba anataka aolewe na mwanaume yoyote mwenye hana pesa, basi watu walijua kabisa basi kwa namna moja au nyingine mwanadada huyo atakuwa amempiga chini huyo mwanamuziki almaarufu kwa jina la Young Dee. Mambo yalikwenda, lakini wiki imepita sasa, tumeona kwamba Jacqueline Wolper ndani ya wiki hii amebahatika na Mwenyezi Mungu amempatia bwana, na bwana huyu ambaye atakuja kusimulia vitu vingi sana kumhusu yeye hapo katikati. Yes, ameleta gumzo sana. Lakini Jacqueline Wolper katika ukurasa wake wa Instagram ameandika na kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu na yeye ndiyo muweza wa yote. Amina. Mungu aliyepanga ndiyo aliyajua kila kitu kuhusu hili na atasimamia haya na kila kitu kitaenda kwa mipango yake. Nachoma mambo yangu yote ya zamani na kuanza mambo mapya, na Mungu akanitengeneza kwa mke aliyopanga yeye, na akakutengeneze mimi na mchumba wangu kawe anavyopenda yeye na sio mimi wala watu. Jacqueline Wolper ameongea maneno hayo kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaendelea kusema, Mwenyezi Mungu awabariki wazazi wetu pia na wa mume wangu mtarajiwa na walezi wetu, tunawashukuru kwa malezi na upendo wao wenu. Mungu awabariki. Napenda kumshukuru mume wangu mtarajiwa kwa upendo wote wa kunichagua mimi ni wa mwenzi wake na kuanza ukurasa mpya wa maisha yetu. Nakupenda sana na kukuheshimu Chidi Design, Chidi Design. Ni maneno ambayo mwanadada Jacqueline Wolper ameyaongea, yes, na ameongea hayo kwa moyo na shukrani zote. Yes, unajua bwana, kupata mume sio jambo la mchezo mchezo. Kupata mume ni jambo ambalo ni gumu sana. Yes, kupata mpenzi wa kukaa naye siku mbili tatu, baadaye kila mtu akachukua hamsini zake ni rahisi, lakini kupata mume au mke ni jambo zito sana. Akaendelea kusema, nashukuru wote mlionipongeza na kuwa karibu na mimi. Mungu awabariki sana. Jacqueline Wolper amefurahia sana kuwa na Chidi Designer, Chidi Designer ambaye ni mume wake mtarajiwa. Lakini muda huo huo mwanadada Shilole naye akaongea yake, Yake akasema kwamba japokuwa mambo yako hivyo Jacqueline Wolper na nini, lakini Wolper, yes, kama Wolper ambaye anamfahamu Shilole ni kwamba Wolper ni mtu wa matawi ya jua na matumizi makubwa sana ya pesa, lakini hawezi kuwa na mtu ambaye hana pesa kama alivyosema. Lakini yeye alishasema kwamba anataka mume mwenye hana pesa ili matengenezo. Jambo ambalo alikuwa analitaka tu kutoka kwa mume wake mtarajiwa ni kwamba anataka mwanaume ambaye atakuwa anachapa kazi, na kwa namna moja au nyingine Chidi Design ni mtu ambaye inasemekana ana maisha ya kati, ni mtu ambaye ana maisha ya kati, japokuwa naye ana umaarufu fulani hivi kutokana na kazi yake ya kutengeneza suti mbalimbali, mtu wa kutengeneza viwalo mbalimbali, viwalo vikali, mtu wa kutengeneza pamba kali zinazosumbua sana watu nchini Bongo. Lakini inasemekana Chidi bwana hana kigezo kimoja au viwili ambavyo Jacqueline Wolper aliongea mwanzoni. Inasemekana kwamba Chidi mwanzoni alikuwa na mke na akamwacha, ndio akaja kumpata Jacqueline Wolper. Kwa hiyo watu kwenye mitandao mbalimbali wameonyesha yes, historia ya Chidi na wakamuonyesha mtoto wake wa Chidi wa miaka ya nyuma. Inaonyesha kwamba Chidi Designer ni mtu ambaye alikuwa na familia yake, lakini kwa namna moja au nyingine alipishana na mpenzi wake huyo, naye amekiri kwamba alikuwa hana mpenzi, lakini baadaye akaja kukubali kwamba alikuwa na mpenzi ambaye yes, wameachana na kila mtu anashika msingi zake kwa kipindi hiki, na ameamua kumpenda Jacqueline Wolper kwa sababu anasema kwamba ni mwanamke ambaye ametulia, ni mwanamke ambaye ana vision, ni mwanamke ambaye ana focus, ni mwanamke ambaye anaangalia mbele, ni mama ambaye anaweza akafaa akalea watoto na anaheshimu sana mahusiano hayo yao hayo, akisema kwamba yes, Jacqueline Wolper ni mtu ambaye alikuwa anamfikiria kwa namna moja au nyingine kwamba wanaweza wakatengeneza maisha. Bongo Connect inawatakia kila la heri Jacqueline Wolper au Wolper Stylish pamoja na Chidi Design na S katika mapenzi yao na mwendelezo wao mpya huo wa kuanza mapenzi moto moto. Unajua mapenzi yakiwa yes, na mwanzoni bwana, kila mtu anakuwa anapepelea vile anavyojua. It's me Golden Voice once again, na unaangalia Bongo Connect. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, ikiwezekana ukishare kwenye magrupu mbalimbali, ili na wenyewe waendelee kupata habari zinazozidi kutrend kwenye mtandao. Asante sana kwa kuangalia TV yako pendwa